What is madaraka, Mbaru?
Madaraka.
Madaraka ni kukuwa na Yani wewe unafanya kitu unataka.
Self governance. Ni kweli. Uko na uhuru.
Unatesa kivya. Lakini Rona ni nani?
I tell you.
Rona alikuja akatuambia mtasherekea hii Madaraka bila madaraka. What do I mean?
Okay.
First of all, ile kukagua gwaride.
Tell me. Ndio.
Uhuru hakuwa na uhuru wa kukagua gwaride kama kawaida. Kama venye unacheki venye kitambo inakuanga.
Ndio.
Wanapiga raundi pale Nyayo, wanapiga raundi, wanazunguka, wo, pe, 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 band zote, tata, tata, bom, bom.
Wanazunguka. Kuna gari inakuja. Yes.
First of all, hii ya jana, Mutahi Kagwe anafaa note ilikuwa social gathering yao wanajeshi.
Ndio.
Lakini walikuwa tu wachache, akakagua haraka haraka.
Naam.
Nilikuwa nafikiria hivi polepole. Kwa hao makarao walikuwa wamesimama hapo wakikaguliwa. In case kikohozi, ile kashetani ya kikohozi ingekujia hapo katikati. Hiyo kikohozi unafaa uikaze na spana, sababu hapo ukikohoa
Rais atatoka mbio.
Rais anatoka mbio. Forget about that.
Okay.
Kila kitu tuliona vizuri. The speeches were very short and to the point.
Ndio.
Watu wengi hawakuongea. Very few people were selected kuongea. In fact, walikuwa wale viongozi tu peke yao ndo waliweza kuzungumza. Lakini amidst the celebrations kuna kitu nilinote, Mbaru, ambayo ilikuwa very interesting.
Ndio. Kitu gani hicho?
For the first time kuna watu wawili walipewa opportunity ya kuchapa mshene.
Naam. Watu wawili.
Hawajawahi pewa kwa any other national.
Kina nani hao?
Naongelea the two first ladies.
Okay.
First lady to the president, first lady of the deputy. For the first time walipewa mahali ambapo walikuwa huru, walikuwa na uhuru wa kupiga mshene na kujiangalilia kila kitu na kuongea.
Ehe. Ndio. Walikuwa isolated. Okay. Ndio.
Unajuanga mahali popote ambapo unapata wanawake wanazidi wawili, lazima mshene itembee.
Ni kweli.
Kitambo tumezoea wanawekangwa pamoja na mabwana zao.
Ehe.
Jana waliwekwa kwa balcony fulani peke yao kule juu.
State House.
Wanafollow tu.
Ndio.
Wanafollow tu. Na imagine mshene ilikuwa inatambaa hapo.
Hebu niambie.
Ona kile venye kinatembeaga. Achana nacho hicho, nimezoea kinakuja kwetu kila siku. Na nikuulize, wewe ulisikia wakisema nini? Wanashatigi, unaonaga simu yake? Naonaga. Hata hizo tai walikuwa wamesema hapo. Walikuwa wameamua wavae hivyo ndio wakifirishe. Uko sure wataungana 2022 ama ni nini inaendelea? Unajua mimi sijui.
Ehe.
Ushaona mademu, ushikwa na best yako alafu mademu wenu ni mabest. Wanawapangia. Sasa fanya hivi, tukirudi home, enda uchukue simu yake.
Ehe. Eh. Ndio. Ehe.
Hiyo contact yake ichange. Ichange ndio uone message za huyo mwingine venye anaambiaga huyu mwingine. Si unajua venye wanapanga?
Eh.
My friend, baba anaenda kutext.
Ehe.
Anapata first lady alichange contact akaandika Kalembe dile. So baba anasnobiwa whole month.
Walibadilisha namba baba katika Kalembe lile.
Kumbe first ladies kupelekwa kwa balcony during Madaraka Day. Change the politics of the country. That can change the politics.
Ehe.
Women are very powerful when it comes to scheming.
Okay. Okay.
So that 1 hour of the balcony, wanafaa wachunge sana.
Hey. Wachunge. Inaweza badilisha siasa za Kenya.
Wachunge sana. Inaweza kuwa